Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana na karibu tena kwa mara nyingine. Nimerejea hapa tena na story ambayo ilitrend sana siku ya jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa kule Instagram. Ni story ambayo inamhusisha mwanadada Yobnesh Yusuf, wengi tukimfahamu kama Batuli Actress. Batuli bwana, siku ya jana taarifa zake zimekuwa zikisambaa sana katika mtandao wa Instagram kama vile moto wa kifuu na kuhusishwa na skendo ya kuiba mume wa mtu. Taarifa ambazo zimetrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, inasemekana kwamba Batuli ameiba mume wa mtu, na mbaya zaidi sio tu kumuiba mume wa mtu, amekuwa akimposti pia katika mitandao ili kuweza kumuumiza mke wake, kitendo ambacho baadhi ya watu wakatoa maoni yao wakawa wanasema kwamba yani Bongo Movie bwana, mbona mnajidhalilisha wenyewe? Batuli ni miongoni mwa waigizaji ambao wana heshima yake bwana, alikuwaga hana skendo nyingi nyingi, ni mtu ambaye anajiheshimu. Imekuwaje tena hii skendo ya kuiba mume wa mtu? So kila mmoja alikuwa akijadili kwa upande wake. Mimi nikasema si mbaya, naweza nikaja nijadili na wewe pia kwa upande wako, unalichukuliaje hili swala la Batuli? Na kiukweli lilienda viral sana, kila mmoja akawa anazungumza, huyu anaandika hivi, huyu anaandika hivi. Da, ilikuwa ni issue ambayo ilitrend kiasi kikubwa sana. Nikasema du, mimi kama mdau wa masuala haya, ngoja nije YouTube huku nipige story na ndugu zangu tuambiane. Kuna picha moja ambayo Batuli aliiposti, I think ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Aliiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Aliiposti picha hiyo akiwa yeye na mwanaume fulani hivi, yani yule mwanaume haonekani, yani unamuona mtu mwanaume amekaa, ila humuoni sura yake, unaona tu saa ambayo amevaa, alafu alikuwa amevaa shati la mikono mirefu alafu lina rangi ya purple fulani hivi, alafu na Batuli kwa pembeni pale akawa ameposti ile picha. So baada ya Batuli kuposti ile picha, watu wakawa wanajiuliza, au ndo shemeji? Ngoja basi tukamtambue, yaweza kuwa ndo shemeji. Kila mmoja akawa anafuatilia, lakini Batuli alivyoposti ile picha al turn off comment. Kwa hiyo akawa akaribishi comment ya aina yoyote ile. Watu wakasema kwamba sasa kwa nini amemficha huyu mwanaume, hajaachia comment tuweze kumuona? Na kama ambavyo unafahamu, mwezi huu wa pili ilikuwa ni tarehe mosi, ndio siku ya kuzaliwa ya Batuli, anakuwa anasherehekea birthday yake. Aliposti gari fulani hivi kali ambayo ametunzwa na baby. Kwa hiyo alivyosherehekea birthday yake alipewa zawadi ya gari. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanataka kumjua mwanaume aliyemtunza Batuli ile gari ni nani? Je, Batuli anatokaga na nani? Si unajua ni mtu fulani ambaye amekuwa akiweka mambo yake private. Basi kila mmoja akawa anafuatilia kwa upande wake, kila mmoja anafuatilia tuone inakuaje. Lakini mwisho wa siku yule mwanaume watu wakaenda kumtambua. Si unajua watu wakishaingia kazini, kwa sababu Batuli aliturn off comment na alikuwa amemuonyesha yani upande hivi, huwezi kumjua usoni, na ule mkono ambao amevaa saa ameuficha hapa kwenye, kama tuseme kwenye shavu, sehemu ambayo labda ungeona macho yake, ungeona masikio, ingekuwa rahisi kumtambua, lakini ikawa ngumu. Ila watu kumbe bwana wanamjua. Na mke wake akaweza kutoa baadhi ya vitu, rafiki wa mke wake wakaanza kutoa picha zao, wakasema jamani, huyo ni mume wa rafiki yetu, anaitwa fulani, anaishi sehemu fulani na ana ndoa kabisa na mke wake, lakini kwa sasa mke amekuwa akiingia katika mgogoro na huyo Batuli, wamekuwa wakijibizana vibaya. Mwisho wa siku Batuli anamtambia mwanamke huku Instagram anakuwa anamposti mume wake, kitendo ambacho baadhi ya watu kama kiliwaumiza. Unajua watu wanasema kwamba ukila na kipofu usimshike mkono, ndio tafsiri ambayo ilitumika katika skendo hii ya Batuli. Kwa hiyo kila mmoja akawa anazungumza lake. Kuna mmoja ambaye alileta taarifa akaandika hivi: jamani, yani nyakunyaku wa siku hizi hata hawaoni aibu, unavizia mume wa mwenzio ageuke ili upige picha uposti kuwa una bwana. Jamani, akamtagi pale Batuli akasema, ulivyo mzuri unazeeka bila ndoa kwa laana na vilio vya wanawake wenzio. First time ex wako ambaye alikuwa mume wa mtu alichoma nyumba yako moto baada ya kugundua una naniliu kwa mapenzi fulani hivi, ukawa homeless. Una bahati sana akukuchomea ndani, la sivyo ungepoteza maisha. Unaona sifa sana kumtambia dada wa watu Insta kwa kumposti mumewe, ila ujue mashoga zake wanakupa warning. Be very careful, huo uso utachakazwa kwa naniliu, usiseme fulani hakukwambia. Huyu mtu alijaribu kumwambia Batuli kwamba yani nyakunyaku wa siku hizi, si unajua nyakunyaku ni watu ambao wananyakua nyakua, kwa amenyakua bwana wa mtu. Akasema kwamba hata hawaoni aibu, yani unavizia mwanaume amekaa hivi unapiga naye picha afu unamposti ili tu kumuumiza mke wake, kwa nini unafanya hivyo? Alafu akamwambia Batuli, mbona we ni mzuri sana na kwa umri uliofikia kama kwenye miaka 30 hapo mpaka umekosa ndoa, unaona bora uibe mabwana za watu, waume za watu, basi kuwa mstaarabu. Umeona? First time ex wako ambaye alikuwa pia mume wa mtu alikuchomea Nyumba akachoma vitu moto. Nakumbuka kuna mwaka mmoja Batuli kipindi hicho ushoga wake umenoga na Wema, na ndio maana hata juzi juzi zile video zao zilivyoanza kutrend watu wakasema Batuli na Wema ushoga wao umerudi. Walikuwa marafiki sana huko nyuma. Batuli alichomewaga nyumba, vitu viliungua vyote vya ndani. Sema alikuwa hayupo kipindi yule mwanaume anachoma vitu. Kwa mwisho wa siku kilichofanyika pale kwa upande wa Batuli, Wema akamstiri, urafiki ukawa umenoga sana, akamsaidia saidia. Kwa hiyo huyu alikuwa anamwambia kwamba first time ex wako alikuchomea vitu ndani, ukawa homeless. Yani una bahati mbaya sana na una bahati light, kama ungekuwa ndani ungeungua na pia tungekuwa tushakusahau. Sasa kwa nini unakuwa una sifa hivyo? Unatembea na mme wa mtu alafu mwisho siku unaweza tena kumposti katika mitandao. Hii haipendezi hata kidogo. Baada ya taarifa hizo kuanza kuenea katika mitandao na picha za yule mwanaume zikaanza kuonekana, huyo akasema ah, mbona mimi huyu namfahamu, si ni mume wa fulani, si ni mume wa fulani, lakini kwa nini Batuli anamfanyia hivi jamani? Kwa nini tu asitulie? Ufahamu kwamba Batuli ana watoto wawili, na yule mtoto Abdul Malik ambaye anamfanana sana, alafu ana mtoto mwingine tena pia alizana Kevin. Kama unamfahamu Kevin, huyu ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania. Anaitwa Halfan Mohamed, lakini tunamfahamu kwa jina la Kevin kupitia jina lake la uigizaji. Ni kaka fulani ambaye anacheza sana ngumi, afu amemuoa dada mmoja anaitwa Nikita Chijumba, kama Nikita naye unamjua, walioana, wanacheza sana ngumi, yani ni miongoni mwa waigizaji wa filamu kwa Tanzania ambao wao walikuwa wanacheza sana filamu za ngumi miaka ya nyuma sana hapo, afu walikuwa wanakubalika mno. Kwa hiyo yule kaka alizaa na Batuli, ana mtoto wa kiume na Batuli. Watu wanasema kwamba kwa nini usikae ukaangalia maisha yako yanaendaje kuliko kuwa unaiba waume za watu, kwa mujibu wa maneno ya watu, lakini msininukuu vibaya, mimi nawasilisha kile ambacho kilikuwa kinatoka katika comment. Sasa nikusomee baadhi ya comment. Kuna mtu mmoja ambaye ye baada ya taarifa hizi za Batuli kuanza kusambaa akaja akasema kwamba nina full mkanda wa huyo Batuli. Akasema ndio kawaida yake kuchukua mabwana wa wenzie, hana nyota ya kutongozwa, alizoeana na shoga yangu akawa anaenda kudanga Dodoma, asikuapue mume wa shoga yake mpaka akampa naniliu akamfanya mwenzie kutelekezwa. Huyo bwana aliyekuwa naye mbona ni nani, eti ni kiongozi? Basi mwisho wa siku akamnani, alafu akamwacha, hana jipya. Mwisho wa siku Batuli akaachwa soremba. Alikuwa ni mdau ambaye aliweza kuwasilisha mawazo yake. Mtu mwingine akauliza, jamani, kwani Batuli kabila gani? Mbona haya mambo tu yanamuandama na kwa nini anafanya hivi? Kila mmoja akawa anatoa mawazo yake. Sasa kuna baadhi ya comment ambazo zilitiririka. Kuna mtu mmoja akauliza hivi, kwani mwanaume hajui kama kaoa atulie kwa mkewe? Tena angempiga picha ya sura kabisa kumuumbua, na ukute mwanaume kamfata Batuli kamwambia sina mke, lakini lawama anapewa Batuli, kama vile Batuli ndio kamtongoza huyo bwana mfiu kabisa. Yani mimi ningekuwa Batuli ningemuonyesha huyo mwanaume hapa wa kuchambwa ni mwanaume. Haya alikuwa ni mawazo ya mdau. Kuna mtu mwingine anasema, lakini ni kweli, kwa nini mkamlaumu Batuli kwamba ameiba mume wa mtu? Huyo mume wa mtu hajijui kama yeye ni mume wa mtu, akatulia nyumbani na mke wake. Batuli amemuita, Batuli amemkuta tu stendi, akampitia, akampa lift, labda akambeba kwenye gari yake, akamfungia maisha yake yote. Si wametafutana tena? Mwanaume ukute ndiye amemdanganya Batuli kwamba mimi sina mke. Kwa nini mnamlaumu Batuli? Kwa kila mmoja akawa anazungumza vile. Mtu mwingine akacomment akasema kwamba wanaomtetea Batuli humu wote wezi wa mabwana za watu. Lakini mwingine alicomment akasema, jamani, anamfanyia kusudi mwenzie, nyie nendeni snap nawaambia ndo mtaelewa, sio kwa kurusha na roho huko. Batuli anamrusha roho huyo bi mkubwa. Mwingine akacomment akasema kwamba na huyo mume wa huyo dada hana heshima kwa mke wake. Jamani, kama unamheshimu mkeo, kwa nini usimweze kumheshimu tu? Kama umeona kumpenda huwezi, basi usiruhusu mchepuko wako wa kuposti mtandaoni, sio heshima. Mtu mwingine akacomment akasema kwamba issue sio mume wa mtu, tatizo hawa wasanii wanapenda sana kiki. Sasa uibe halafu ujitape kwa mmiliki na maneno ya nini? Ukinyamaza ukaiba kimya kimya, tatizo litakuwa wapi? Yeye akimaanisha kwamba tatizo sio issue mume wa mtu, ni kawaida sana watu wanatoka na waume za watu, lakini je, wasanii wanapenda sana maisha ya show off. Yani umeiba mume wa mtu alafu bado hujafanya kistaarabu, unakuja kumposti katika mitandao ili kumuonyesha yule mke wake. Kwa nini unafanya hivyo? Lakini kwa hiyo kila mmoja kana comment hivyo. Mtu mwingine alicomment akasema kama anaiba mume wa mtu kweli wamchome tu, mume anauma nyie, hasa muibaji akutambie, sikia tu, omba asikukute. Yeye anasema yamewahi kumkuta, sijui ni nani, lakini alicomment hivyo. So kila mmoja amekuwa comment kwa upande wake. Kuna mmoja alicomment akasema wa kuonywa sio Batuli, ni huyo mwanaume, wakichakaza sura ya Batuli ataenda kwa mwanamke mwingine. Wanawake tujieleweni jamani. Kwa hiyo yeye anamaanisha kwamba hata kama Batuli anapewa onyo, ana mwanaume wakachakaza sura ya Batuli, mwisho siku yule mwanaume ataenda date na mwanamke mwingine, alafu mwisho siku hasara imepatikana kwa Batuli. Kwa hiyo sisi wanawake tujielewe, unaona tujielewe kabisa. Lakini mtu mwingine alicomment akasema kwamba sioni kosa la Batuli hapo, kafatwa kama mwanamke au yeye ndio kamfata huyo kaka. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anatoa maoni yake. Wewe niambie kwa upande wako, hizi skendo kwa wasanii wa filamu hapa kwetu Tanzania zimekuwa zikivuma sana kwamba wanachukua mume wa mtu, mume wa mtu. Kuna kipindi fulani walimzushia Kajala kwamba anatoka na miongoni Mwa bosi ambaye amemwajiri katika kazi ambayo anafanya sasa hivi, Kajala sijui nini na nini. Haya, kuna kipindi fulani wakasema Wema anatoka na mme wa mtu, sijui Hamisa anatoka na mme wa mtu. Yani maneno ambayo yamekuwepo mara kwa mara kwa mastaa hapa Tanzania kwamba huyu anatoka na mme wa mtu, anatoka na mme wa mtu. Lakini mwisho wa siku watu wanajiuliza, je, kosa lipo kwa mastaa wetu kwamba wao ndio wanaenda kuiba waume za watu na wanajichafulia image yao, au kosa lipo kwa waume za watu kwenda kuwafuata wao? Hilo ni swali ambalo nahitaji unipe majibu na unipe comment yako. Lakini kuna mmoja ametoa comment akasema kwamba Batuli amekuwa na skendo ya kutembea na mabwana za watu, na watu wanasema kwamba akiwa na urafiki haudumu. Hili ni swali la kujiuliza. Mi pia kuna kitu nilikuwa najiuliza, mbona sasa hivi Batuli na Welusengo kama ukaribu wao umepungua hivi? Na imani utakuwa unamfahamu Welusengo, ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania na ni mzazi mwenzake na Steve Nyerere, wengi tukimfahamu kwa jina la Matilda. Aliigiza filamu moja miaka ya nyuma hapo inaitwa Matilda ambayo ilimpa umaarufu mkubwa sana. Na mbali na hivyo, Batuli na Welusengo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiigiza katika ile tamthilia ya Rebecca ambayo ilikuwa ikionyeshwa na Maisha Magic Bongo, na nani Sengo alikuwa ni mke wa kaka mmoja anaitwa David, alafu Batuli ni mchepuko. Kwa hata baadhi ya watu wakasema kwamba kumbe hata katika Rebecca anaigiza maisha yake halisi. Hawa siku za hapo nyuma wamekuwa marafiki wakubwa sana, na sasa hivi hatuwaoni hata urafiki wao. Tarehe mosi mwezi wa pili ilikuwa ni birthday party ya Batuli. Sengo hata kumuishi Batuli kwa namna yote ile. Hata siku hizi hawapostiani. Watu wanajiuliza nini kinaendelea? Ina maana ushoga umekufa? Batuli amechukua bwana wa Sengo au Sengo amechukua bwana wa Batuli? Kila mmoja amekuwa akijiuliza, lakini anakosa jibu. Mwisho wa siku tuwaachie wao ndio wanajua ukweli kwa nini ushoga wao umepungua au umekufa kabisa. Lakini katika kusema kwamba Batuli kai na marafiki, hii watu wamekuwa wakiitazama sana. Siku za nyuma hapo alionekana na urafiki sana na Hamisa Mobeto, lakini sasa hivi hawako pamoja. Sengo ndo huyo, sijui kina Wema washakosana urafiki, sijui kina Snura. Amekuwa na urafiki na watu wengi, lakini mwisho siku urafiki wake umekuwa unaonekana haudumu. Watu wanajiuliza sababu ni nini anakuwa urafiki wake haudumu. Lakini miongoni mwa wadada ambao wanaonekana wako smart sana, yani ukimtazama tu ni mtu fulani ambaye wengi amekuwa akiwavutia kutokana na uigizaji wake na uigizaji wa kutulia na mambo yake hivyo. Lakini mwisho siku ndo hivyo, mambo ni mengi, muda hautoshi. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu, tuambie hii ni skendo ambayo inasemekana kwamba Batuli amekuwa mume wa mtu, inasemekana. Lakini je, haya mambo yanakuaje? Tunamtafuta Batuli tuweze kufahamu kwa undani zaidi kwa upande wake anazungumziaje skendo hii ya kukwapua mume wa mtu. Tutakapompata tutakuletea full interview hapa kubwa zaidi. Kwa ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu unakwama, ni kuombe tu uweze kusubscribe kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuwekea kila ambapo tuko tuna update taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie mwanzo mwema wa week. Bye bye.
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.